Bwana, moja kati ya fursa kubwa zaidi ambazo unaambiwa Tanzania zinaingiza kwa pesa nyingi kwenye wakati ambao ni sahihi ni pamoja na kilimo. Sasa wakati unapita hii barabara ya kwenda zako Kalenga hivi ama Tosamaganga, basi moja kati ya shamba ambalo linapendeza basi ni shamba ambalo liko hapa, shamba ambalo linapendeza liko na mazao mbalimbali. Nimekutana na mzee wangu hapa ambaye yeye ndio mkulima wa shamba hili. Mzee wangu, heshima yako.
Ah, asante sana.
Maana leo nimefurahi sana kutembelea katika shamba lako mzee wangu.
Karibu sana, karibu sana.
Hapa pana mazao ya aina ngapi?
Hapa zao kubwa actually ni parachichi.
Mm.
Parachichi aina ya Hass.
Aina ya Hass.
Lakini pamoja na parachichi kuna baadhi ya miti michache ya milimau na miembe na migomba kidogo.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Vyote viko hapa.
Vyote viko hapa. Lakini zao kubwa ni parachichi.
Kwa nini kwa, yeah. Kwa nini ulipenda kuichanganya kwenye sehemu moja labda?
Ya kuchanganya actually ilitokea tu kwamba baada ya kuona kwamba kuna nafasi zimebakia, ndio nikaamua niwe naanza kuchomeka chomeka kitu chochote ambacho nakipata.
Mm.
Kwa hiyo nikapenda niweke na hizo malimao.
Mm.
Lakini malimao vile vile nilikuja, kuna kipindi ilikuwa na bei nzuri sana, nikaona hii ni jambo inaweza kuwa ni fursa.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua kupanda na malimao.
Mm. Kwa hiyo ukaamua kupanda na malimao.
Lakini vile vile nikaamua kupanda na migomba. Kuna sehemu utaona kuna migomba ile kwa ajili ya kuweka kivuli, kwa sababu parachichi jua lilikuwa linapiga sana, wakati mwingine
Yeah. Yeah, nimeiona. Mm. Ah.
zinaharibika.
Eh.
Lakini vile vile ni kwamba inasaidia kuzuia upepo kidogo, upepo unapokuja usije ukapiga moja kwa moja kwenye miti.
Ndiyo. Unalima katika nyakati zote, nyakati za mvua na nyakati kama hizi hapa hizi.
Ya, nyakati zote.
Nini kwenye ugumu zaidi kwenye wakati kama huu wa kumwagilia?
Wakati huu ugumu wake sana sana ni kwamba kama unavyoona jua ni kali sana.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba upande wa parachichi ni kwamba ni muhimu sana kumwagilia. Usipomwagilia utakuta zinaanza kuharibika.
Mm.
Kwa hiyo ugumu mkubwa naopata ni kipindi cha kiangazi, ni lazima nimwagilie.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba unaingia gharama kubwa ukilinganisha na kipindi cha mvua.
Mm. Mm. Na unamwagilia kwa maji kiasi gani mfano?
Ya, hapa kama unavyoona kwenye sahani mimi nimetengeneza, amini kwenye parachichi nimetengeneza masahani makubwa sana ya kuzunguka kwenye mti.
Mm.
Kwa hiyo mimi natumia mfereji.
Mm.
Kwa hiyo ninapomwagilia ni kwamba najaza maji yanajaa kwenye ile sahani, ikishajaa basi nahamia kwenye nani nyingine.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba namwagilia kiasi gani au lita ngapi.
Mm.
Yaani mimi likijaa hilo sahani hilo basi maji yanatosha na ninamwagilia mara moja kwa wiki.
Mm. Mm. Kwa nini umechagua kulima parachichi na sio mazao mengine kwenye ukubwa sana?
Yeah. Parachichi kwanza ni kwamba niliamua kulima parachichi kwa sababu kwanza eneo hili nilipokuwa nimelipata nilianza kulima mahindi.
Mm.
Then baadaye nikasikia parachichi ina soko, parachichi ina soko.
Mm.
Nikaamua kuanza kupanda parachichi. Na nilianza kama majaribu kwa sababu aliniambia bwana, eneo hili haikubali parachichi, eneo hili kuna mchwa sana, eneo hili.
Mm. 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 Mm.
Nikasema okay, mimi nitajaribu.
Mm.
Kwa hiyo niliamua kupanda parachichi, kimsingi ni kama nilikuwa nafanya majaribio.
Mm. Ulikuwa unafanya majaribio.
Nilikuwa nafanya majaribio.
Lakini imekupa faida?
Ya, faida siwezi kusema mpaka sasa imenipa faida sana kwa sababu ndio kwanza nimeanza kuchuma kama miaka miwili miaka miwili iliyopita.
Mm. Miaka miwili. Mm.
Nilianza kuchuma kidogo kwa sababu kulikuwa na miti michache kidogo, kwa hiyo kila mwaka inaongezeka.
Ah.
Kwa hiyo lakini ninavyoona kwa sasa hivi kwa mwaka huu mazao naona yanaenda vizuri, inawezekana pengine ikanipa faida.
Mm. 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 Ulianza na miti mingapi wakati unaanza mwanzo?
Ya, wakati nilianza na miti ilikuwa kitu kama miti 40 hivi.
Miti 40.
Miti 40. Kwa hiyo nikaona kuna nafasi kubwa sana nimeacha.
Mm.
Basi kuna kipindi ambapo tulipata wageni, kuna wageni walikuja kutoka Israel kwa kupitia TAHA.
Mm. Mm. Ndiyo.
Walikuja katika kutupatia elimu.
Mm.
Wakaongea habari ya parachichi, kwa hiyo wakawa wanaongelea na ile space.
Eh.
Kwa sababu tumezoea 7 kwa 7, mita 7 kwa 7, lakini wale wakasema bwana unaweza ukaweka 2 kwa 7, 2 kwa 5 au 3 kwa ngapi, inategemea wewe lengo lako ni nini.
Ndiyo. Mm. Mm. Mm.
Kwa mimi baada ya kuona kwamba kuna nafasi kubwa nimeiacha, nikaamua kuanza kuchomeka chomeka miti mle katikati. Kwa hiyo ndio maana utakuta kuna miti ya umri tofauti tofauti.
Mm. Okay. Kilimo cha parachichi kinalipa?
Sasa hivi siwezi kusema kinalipa au hakilipi kwa sababu sijavuna yale mavuno ambayo nikauza nikasema kinalipa.
Mm.
Lakini naamini nikisikia story wanazosema walimaji, naamini kwamba anaweza kalipa.
Kwenye eneo lako hili ambalo umeweza kulima parachichi ni kama eka ngapi?
Hapa ni kama eka moja na nusu hivi.
Eka moja na nusu. Kwenye eka moja na nusu hapo wewe una uhakika wa kutoa matunda mangapi?
Sio rahisi sana kusema matunda mangapi, lakini ni kwamba naweza kusema kwa mfano kama mwaka huu, mwaka huu miti michache ambayo ilikuwa imezaa, tuseme ilikuwa kama miti kama 50, kama 50 ambayo ilikuwa imezaa vizuri, japokuwa sio vizuri sana, ni kwamba nimeuza kwa kama mara tatu, kwa sababu niliuza mwaka jana kama mwezi wa 10, Ambapo ilipata kama kilo ilikuwa kama 400 na kitu.
Mm. Miti 50. Mm. Mm. Kilo 400 kwenye eka moja na nusu hiyo.
Ya, ukaja kauza mwezi wa pili ambao nayo ilikuwa kwenye kilo kama 500 na kitu.
Kilo 500.
Nimekuja kuuza ilikuwa mwezi wa nne, mwezi wa tano, ambao hii niliuza sasa sokoni hapo, kwa sababu wale wanunuzi walikuwa hawajafika. Kwa hiyo nikauza sokoni, ilitoka kitu kama sasa sokoni, si unajua tena wanauza kwa wananunua kwa debe. Kwa hiyo zitoka debe kama 30, 40, ilikuwa kama debe kama 45.
Debe 45 ambazo kwako ni faida.
Yeah, naweza kusema ni faida, japokuwa ni kwamba kwa kuuza kwa debe of course hupati kile ambacho ungepata kama ungekuwa umeuza kwa kilo, kwa sababu kwenye debe wanavyopima utalia ndugu yangu, maanake wanapima, yani anapima mpaka anajaza mlima, unaangalia unasema sasa tufanyeje?
Ndio. Ndio. Maana inabidi serikali iangalie kwenye hilo.
Ya, ni muhimu sana, ni muhimu sana, lakini ni kwamba serikali imeangalia, kwa sababu serikali inakwambia maana kilo shilingi 2,000, lakini unaenda inaweza kaenda pengine mpaka 1,300, 1,500, 1,100, lakini wasi wanakwambia kilo shilingi 2,000.
Ndio.
Lakini sasa inafika mahali ni kwamba wale wanaonunua kwa kilo hawapo, na wewe matunda shambani yamekomaa, huwezi ukayaacha aendelee kunani.
Hawapo. Yameshakomaa.
Kwa hiyo inabidi uyatoe yaliyokomaa, utauza kwa bei yoyote ambayo mteja atakuwa anahitaji.
Woga wa mtu labda kwenye kufanya kilimo cha parachichi. Nini ambacho unaanza kumshauri kwanza? Kilimo cha parachichi ili aweze kulima vizuri, vitu gani zaidi vya kuzingatia?
Kilimo cha parachichi, kwanza kabisa mtu kama anataka kulima parachichi, kwanza lazima apende kilimo, apende kilimo.
Lazima upende kilimo.
Na kilimo upende vile vile ni kwamba lazima uipende parachichi. Na kuipenda sio maana kuipenda kula, yani upende kuiona, upende kuitunza, uweze kujua kwamba ukiangalia mtu ujue kwamba huyu mtu unahitaji kitu fulani. Unajua mtu kwa kawaida huwa inaongea. Ukiingia bustanini ni kwamba yani mtu uliyezoea, mtu nakwambia kabisa kwamba hapa nahitaji maji, hapa nahitaji mbolea. Kwa hiyo ni kwamba mtu kama anataka kulima, anatakiwa kwanza apende kilimo. Alafu vile vile ni kwamba asiwe mtu ambaye anakaa mbali, kwamba mimi nakaa mjini, shamba nimeacha vijana, hapa tuweza kupata kitu.
Ndio.
Unatakiwa awe ni mtu ambaye anatembelea tembelea, iwe unatembelea, unapita shambani kwako unaangalia.
Mara kwa mara.
Kwa hiyo akipenda kilimo, cha parachichi, maanake ni kwamba lazima atakuwa anashinda shambani. Hilo la kwanza. Lakini kitu kingine ni kwamba lazima uwe na uhakika wa maji,
Uhakika wa maji.
kwamba ikifika kipindi cha kiangazi lazima utahitaji kumwagilia maji, utayapata wapi?
Ndio.
Kwa hiyo ni lazima uwe na uhakika wa maji. Lakini vile vile habari ya mbolea ni muhimu sana kutumia mbolea na kuangalia magonjwa mbalimbali kwenye parachichi.
Mbolea.
Yeah.
Hivi ni vitu vya zaidi vya muhimu.
Ni vitu vya muhimu sana kwa sababu kwenye magonjwa ni muhimu sana kuangalia, kwa sababu kuna kipindi unaweza kukuta hata mimi kuna parachichi ukiangalia utakuta kuna nyingine zina kitu kama weupe weupe.
Kwenye magonjwa huku pia.
Kuna wadudu ambao wanatoboa toboa. Nitawaonyesha kuna mtego ambao nimeweka inanasa wadudu wengi sana, unaweza kukuta na wenyewe. Nitaonyesha baadaye. Lakini ni kwamba wadudu wanasumbua sana. Lakini mimi hapa kimsingi ni kwamba hata mbolea mimi natumia samadi.
Samadi.
Kwa kweli sijawahi kutumia mbolea ya dukani. Natumia samadi tu.
Kwenye parachichi zote hizi unatumia mbolea ya samadi.
Natumia samadi.
Nini siri ya kutumia mbolea ya samadi?
Kwa hiyo ya samadi naipenda kwa sababu ni kwamba kwanza kabisa ni kwamba inadumu kwa muda mrefu. Yeah. Unaweza ukaweka kwa mara ya kwanza, unaweza kukuta pengine haionyeshi matokeo, lakini baada labda ya mwaka moja unaweza kuona matokeo yake. Au vile vile ni rahisi kupatikana kwa sababu na vifaa vya usafiri ambavyo naweza nikakimbia nikaenda kutafuta huko kwa wafugaji wa ng'ombe nikaja nikaweka.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile nafuga fuga mifugo kidogo, kuna kuku, kuna sungura.
Kwa unafika unaweka.
Kwa hiyo Kwa hiyo sasa upande wa magonjwa sasa ya mmea wenyewe ni kwamba mimi wasitumii madawa vile vile ya dukani.
Yeah.
Sijawahi kutumia. Kwa hiyo natumia mkojo wa sungura.
Kabisa. Mkojo wa sungura.
Kwa hiyo nimefuga sungura ambao nakusanya ule mkojo, ikifika nikipata wa kutosha nakuja napuliza tu kwenye miti kufuatana na vile viwango vya uchanganyaji na maji. Kwa hiyo nimeona kwamba inanisaidia.
Kibiashara ina faida gani parachichi kwenye kibiashara, kwa maana unalimaje kibiashara?
Ya kibiashara, kwa kusikia stori za wakulima wakubwa ni kwamba kibiashara ina faida, kwa sababu kama una shamba kubwa ina maana utapata mavuno kwa wingi, na ukiuza kwa wingi ina maana kwamba ndio unapata faida.
Ndio.
Lakini kama ukiwa na kidogo ina maana kwamba utakuwa unauza kidogo kidogo ambayo pengine haiwezi kunani sana. Lakini kwangu mimi sasa hivi ni kwamba ndio kwanza naanza, kwa hiyo siwezi kusema kwamba faida yake ni hivi ambayo nimeshaipata au ya sasa hivi siwezi kusema, labda mpaka baada ya mwaka moja hivi. Kwa hii miti nilionayo sasa hivi, baada ya mwaka moja ndio naweza nikasema okay, je, nikilinganisha gharama nilizotumia na mauzo yangu, je, napata faida au vipi? Lakini na imani kwa wale wakulima wakubwa wanapata faida sana, kwa sababu anavuna kwa wingi. Kwa hiyo akiuza kwa wingi, maanake ni rahisi uweze kupata faida kuliko kidogo.
Soko lake lipoje?
Soko lake si baya sana, japokuwa halina uhakika sana, especially kwa huku upande wa Iringa. Kwa sababu sisi ndio kwanza tunaanza. Wenzetu Njombe una uhakika na soko kwa sababu walianza siku nyingi. Na unakuta kuna viwanda vingi vimefunguliwa kule, wanunuzi wengi wanaenda kule. Lakini kwetu huku kidogo ni shida. Na huku kwangu ndio shida zaidi kwa sababu hii njia ya Kalenga, yani mkulima ambaye naweza kusema pengine nalima walau sasa hivi ni mimi. Kwa hiyo ni kwamba mtu atoke huku aliko aje huku, labda ni wale watu ambao wanafahamu. Kwa hiyo ni kwamba soko lake na imani huko mbele itakuwepo, itakuwa zuri kwa sababu sasa hivi watu wengi wameanza kulima especially maeneo ya Kalenga huko. Kwa nadhani mtu akitoka huko anapokuja akipita njia hii anaweza anajua kabisa kwamba nikipita njia hii naenda nakusanya sehemu mbalimbali, anapata mzigo wa kutosha. Lakini ukiwa mzigo kidogo inakuwa kidogo wanunuzi kuja inakuwa ni inasumbua.
Wastani wa shilingi ngapi unaingiza pale ambapo unavuna parachichi lako?
Kwa mfano chukulia debe last time tuseme debe 40. Debe 40 zilisha mara 15,000.
Kwa hiyo una uhakika kuingiza zaidi hata ya milioni 3, milioni 4 kupitia parachichi zaidi ya.
Inategemea na mazao yatakavyotoka. Kama ikizaa vizuri na wanunuzi wakaja, especially wale ambao tunauza kwa kilo, hapo una uhakika kwamba unaweza kupata kitu kinachoeleweka.
Nzuri ipi, kuuzia shambani, kuuzia sokoni?
Sokoni tutamuuzia nani? Maana sokoni ndio wale wanaokuja, wale ambao nakwambia ndio wanaweka lumbesa mpaka unalia.
Wanaweka rumbesa.
Lakini shambani anakuja huyo mnunuzi anakuja hapa, mnamalizana hapa hapa, anapima kilo zake amepata ngapi, basi mnapigana mahesabu. Lakini sokoni ubebe mzigo hapo, upeleke sokoni, ufike kule uanze kuhangaika, utoe ushuru, sijui umtafute, sijui nini, alafu ukishapeleka kule maana ni kwamba tayari lazima zinunulike. Zisiponunulika itabidi uende ukazimwage. Lakini shambani akija mnunuzi anakuja shambani atachuma zile ambazo atazichukua.
Ndio hasara inapokuja hapo sasa, maana anakuachia zile ndogo ndogo.
Ataziacha, lakini anaziacha kwenye mti zitaendelea kukomaa. Tofauti na ile mtu umechuma unapeleka sokoni alafu mtu anachagua na atachukua hizi hizi anaziacha. Lakini hapa mnunuzi atakuja atachukua zile, atachuma zile ambazo atazichukua. Zile ambazo atachukua hata chuma ataziacha kwenye mti ziendelee kukomaa.
88.5 Shamba FM.